Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na tunaanza habari zetu za kimichezo na moja kwa moja tunaangalia kikosi cha mabingwa wa nchi na wawakilishi pekee wa Tanzania katika ligi ya mabingwa barani Afrika kinarejea jijini Dar es Salaam usiku huu kikitokea Moshi Kilimanjaro, tayari kwa ajili ya kujiandaa na mechi yake ya marudiano dhidi ya Plateau United Jumamosi hii. Simba Sports Club wameanza safari kutoka Kia muda huu kurejea Dar es Salaam ambapo watafika hapa majira ya saa 5 usiku. Itakumbukwa walifika Kilimanjaro majira ya mchana wakitokea Addis Ababa, Ethiopia, ambako waliunganisha ndege baada ya kumaliza kibarua chao cha kwanza ugenini mjini Jos wakipata ushindi wa bao 1-0. Tunataarifiwa kikosi hicho kilipata nafasi ya kufanya mazoezi mepesi na kurudisha utimamu wa mwili katika huko mkoani Kilimanjaro jioni hii. Uongozi wa tawi la klabu ya Simba la Mashine Tatu mkoani Iringa wameandaa magari mawili aina ya Costa kwa ajili ya kusafirisha wanachama wake pamoja na mashabiki wengine wa Simba kuelekea Dar es Salaam kushuhudia mechi ya marudiano ligi ya mabingwa barani Afrika. Jumamosi hii majira ya saa 11 jioni kikosi cha Simba kitawakaribisha wageni wao kutoka Nigeria Plateau United kwenye mechi hiyo ya marudiano hatua ya awali.
Mashabiki wa Simba Sports Club Tanzania kwamba tunajiandaa kwa ajili ya safari yetu ya kwenda Dar es Salaam, lakini pia tujitokeze uwanjani. Wamesema asilimia ni 50, lakini sisi tujaze uwanja, yani wao wakatae manake. Kwa hiyo nachowaambia kwamba tumejipanga vizuri kwenda kushangilia, lakini na kuhakikisha tunapata ushindi ulio mnono. Kama sisi wekundu wa mashine tatu tumeandaa gari Costa mbili, lakini wadau wakiongezeka zaidi tunapanga kuondoka na gari kubwa, yani basi kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tupo kikamilifu kabisa, lakini nasema kwamba Simba Sports Club ni klabu nzuri kama mlivyoona tumeshinda ugenini, lakini pia hawa Plateau tunawakaribisha Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa ambako hajawahi kuvuka mtu.
Hii Jumamosi ni ushindi tu. Vile vile kama mbili basi inatosha. Sisi sio kama tupolo hata. Sisi Simba. Sisi Simba nguvu moja. Sisi hatuna wasiwasi. Sisi sio kama utopolo hata. Sisi wana Simba.
Tumefurahi sana kupata goli la ugenini, tunawasubiria Dar es Salaam tuwaongeze magoli matatu angalau.
Nikuhakikishie kiongozi, pale kwa Mkapa ni machinjioni. Pale akija mtu atoki. Yaani pale akija mtu lazima afe. Lazima afe. Yaani pale ni kama Old Trafford ile ya Ferguson ile. Ukienda hutoki, lazima ufe. Kwa wale jamaa sisi tunawaita Dar es Salaam.
Naam, tukiachana habari hiyo, makabidhiano ya rasimu ya awali ya mabadiliko ya mfumo mpya wa uendeshaji kwa klabu ya Yanga kufanyika kesho katika ukumbi wa Serena Hotel jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Makabidhiano hayo yatafanyika baada ya wawakilishi wa Yanga kurejea nchini kutokea Hispania ambako kulifanyika kikao cha kupitia mapendekezo mabadiliko ya rasimu hiyo huko Madrid. Miongoni mwa wawakilishi wa Yanga katika kikao hicho ni meneja wa mradi wa mabadiliko Mhandisi RC Sahidi. Kupitia kwa afisa mhamishaji wa Yanga Anthony Nugas amesema kesho pia kutafanyika matembezi kwenye mradi mpya wa maendeleo wa klabu hiyo.
Tuna mambo makuu matatu Young Africans. La kwanza, tuna makabidhiano ya rasimu ya awali ya mabadiliko ya uendeshwaji wa klabu yetu na kualika mwanahabari Serena Hotel kuanzia saa 4:30 asubuhi. Mwanahabari, njoo upate ladha ya moyo, uwahabarishe watu kwamba Young Africans sasa kumekucha. Pili, tunazo salamu kwa ajili ya training facility zetu. Tenda iliyotangazwapo kesho ni kwenda kutembelea eneo la mradi, wenyewe wanaita tenda site visit. Twende tukatembelea eneo la mradi.
Mbunge wa jimbo la Makete mkoani Festo Sanga ameanza mpango wa kujenga uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu katika kuinua mchezo soka wilayani humo. Uwanja wa Kibinda uliopo Makete mjini ndio ambao umeingia kwenye rada ya maboresho ya kuugeuza kuwa uwanja wa kisasa ukilenga zaidi kuiletea mapato wilaya ya Makete kwa kuzileta Simba, Yanga, Azam FC na timu zingine za VPL wilayani hapo. Ujenzi wa uwanja huo umegawanywa katika awamu tofauti. Kwa kuanzia awamu ya kwanza itakuwa ni kwenye maboresho ya eneo la kuchezea pamoja na uzio wa uwanja kwa kipindi cha miezi 6 kutokea hivi sasa. Sanga amesema kuwa hali ya hewa ya Makete na Njombe kwa ujumla ni rafiki kwa kambi ya maandalizi kwa timu mbalimbali ambazo zitakwenda kuiwakilisha nchi kimataifa.
Tayari nimeshaanza mazungumzo na Chama cha Mapinduzi kwa maana kwamba waturuhusu ili uwanja huu kwa muda tutakuja kuufunga ili tuanze kushughulikia kwa maana kuweka leveling, lakini pili kuweka vipimo standard ambavyo vinatakiwa kwa mujibu wa FIFA, lakini cha tatu ni kuhakikisha kwamba tunapanda nyasi nzuri ambazo zinaweza kwamba zikavutia. Kwa hiyo kwa wanamichezo wa jimbo la Makete na wilaya Makete, niwaambie jambo moja kwamba tuna malengo ya kuimarisha uwanja wetu wa Kabinda ili uweze kuchezeka na uweze kutumika. Ile Simba ambayo mnaitamani ije Makete, Yanga mnaotamani ije, au Azam au Singida United mnaotamani ije, iwe na sehemu ya kuchezea. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu ambacho nategemea. Watanzania wanafahamu mimi ni mdau wa mchezo, nimekuwa kiongozi kwenye mpira. Na moja kati ya kitu ambacho natamani nikifanye ndani ya wilaya yangu ni kuona michezo inakuwa, mashuleni inakuwa. Lakini pia hata kwa vijana, sisi tuna vijana wengi sana ambao wanaweza kucheza mpira, lakini kwa hali ya uwanja ambayo iko kwa sasa hivi huwezi kusema mchezo unaweza ukachezeka hapa. Kwa mimi kama mbunge wao niwaahidi jambo moja, na moja kati ya malengo yangu ya karibu na ya haraka ni kuhakikisha kwamba huu uwanja tunautengeneza unakuwa katika standard ambayo unaweza ukachezeka, ukawa na pichi nzuri, na hatimaye tukaanza kuzikaribisha timu zingine kwa ajili ya kutia joto, kwa ajili ya kufanya motivation ya kimichezo, tukazikaribisha timu zingine kutoka nje ziweze kushiriki michezo hapa Makete.
Naam, huyu ni Festo Sanga. Kikosi cha Dodoma Jiji FC kesho kitaelekea Dar es Salaam tayari kuwakabili KMC kwenye mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, huko kocha mkuu Mbwana Makata akisema mchezo huo ni muhimu kwao kupata alama tatu. Dodoma Jiji FC wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kuvuna alama tatu kwenye mchezo wao wa mwisho waliocheza Jumamosi jijini Dodoma wakiwachakaza EFF Football Club kwa magoli 3-0, kama anavyoeleza George Mbara.
Matajiri wa zabibu Dodoma Jiji wakiendelea kufanya mazoezi ya kujenga miili na kuimarisha misuli, ambapo kocha Makata anaeleza umuhimu wa kuwapa utimamu wa mwili wachezaji.
Kwenye mazoezi ya gym ya kuweza kutengeneza strength, na kikubwa kwenye mpira strength inabeba kila kitu. Kwa hiyo lazima tuwaimarishe wachezaji wetu kwa hizi strength.
Dodoma Jiji FC wanatarajia kushuka ugenini siku ya Ijumaa, lakini wenyewe wanasema wanahitaji ushindi ili kuondoa jinamizi la kukosa ushindi ugenini.
Cha msingi marekebisho yalikuwa yako zaidi kwenye zoni ya finishing na makosa madogodogo ambayo yalikuwa yakifanyika kwenye zoni ya defending ndio yalikuwa na cost team. Na nashukuru juzi makosa madogodogo kwenye defending yalikuwa hayapo na masaisho yalikwenda vizuri kwenye attacking na tukaweza tukapata nafasi zaidi ya 7 lakini tukascore 3, ni kitu pia kizuri. Kwa hiyo cha msingi ni kuendeleza yale mazuri na yale mabaya kuweza kuyafanyia kazi ili timu iwe kwenye ubora mzuri zaidi.
Kocha Makata anakiri ushindi walioupata dhidi ya Ihefu Sports Club umerejesha morali baada ya kurekebisha makosa yaliyokuwepo kwenye kikosi hicho.
Cha msingi kitakwimu ukitaka kuangalia mechi ya nje tumeweza kushinda 1 na kutoa draw 3. Kwa hiyo bado performance sio mbaya kwa mechi za nje. Kwa hiyo cha msingi lolote linaweza likatokea na tuna game plan jinsi gani ya kucheza mechi za away. Kilichobaki ni wachezaji kuweza kuzifanyia kazi na kupata matokeo.
Vijana hawa matajiri wa zabibu Dodoma Jiji FC Ijumaa watakuwa na kibarua kigumu cha kumenyana na KMC katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kama ulivyomsikia kocha Mbwana Makata, yeye anasema wembe uliotumika kuwanyoa Ihefu ndio huo huo utatumika kuwanyoa KMC. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Asante sana George Mbara. Uongozi wa Azam FC unakiri kupitia katika kipindi kigumu cha mpito kilichorudisha nyuma nia ya jambo lao msimu huu ambao ulionekana ukianza vyema. Kikosi hicho ambacho kimefanya mabadiliko madogo kwenye benchi la ufundi kwa kumuondosha kocha mkuu wao kimedhamiria kurudisha morali kikosini. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam Thabit Zakaria amesema tayari kuna mabadiliko ya ndani ya uwanja yameanza kuonekana, hivyo mambo mazuri yako mbioni Chamazi.
Tumefika Mwanza baada ya mechi yetu ya Musoma na tuko hapa sasa kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Gwambina ambao utafanyika Misungwi. Lakini kambi tumeweka hapa Mwanza mjini na tutakuwa tukifanya mazoezi hapa tukijiandaa na mchezo huo. Kila kitu kitakuwa hapa hadi siku ya mechi, kwa sababu kutoka Mwanza mjini hadi Misungwi sio mbali sana na inawezekana kufika siku ya mchezo. Lakini vitu vingine ni kwamba Mwanza ni sehemu ambayo kuna miundombinu mingi sana ambayo itatusaidia kufanikisha mambo yetu. Hali ya hewa sio mbaya sana na tumekuwa tukija mara nyingi hapa. Kwa hiyo tumepachagua hapa kwa maana kwamba ni sehemu ambayo tumeizoea na tuna mashabiki wengi hapa. Tunapokuwa hapa tuko nyumbani na mashabiki wametokea vizuri sana.
Tuko nao na tutakuwa nao hadi siku ya mwisho ya maandalizi yetu tutakapoenda kucheza na mechi na Misungwi. Ni mechi muhimu sana kwa sababu tunataka tuitumie kurudisha morali kwenye timu. Timu yetu kuna kidogo upepo mbaya umepita, timu imeyumba. Mechi 6 zilizopita tumepata pointi 5 tu, sio jambo zuri ukilinganisha na tulivyoanza ligi. Mechi 7 tulishinda zote pointi 21. Kwa lazima kuna kitu kibadilike, na kimeonekana jana kwenye mchezo dhidi ya Biashara, kimeonekana kitu kikubwa sana, na ni kwa sababu tu Biashara na wenyewe kwa kwenye siku nzuri, lakini bila hivyo tulikuwa tutashinda ule mchezo.
Naam, hiyo ni taarifa ya Thabit Zakaria, Azam FC. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL inaendelea kukusanya visa na mikasa vya kuvutia ambavyo inaacha kumbukumbu njema kwenye soka la Tanzania. Mapema wiki hii, wakati wa mechi kati ya Biashara United ya Mara na Azam FC, ndugu wawili wa baba mmoja mama mmoja walicheza kwa nyakati tofauti kuzipambania timu zao hizo, lakini gumzo kubwa ni baada ya mdogo mtu Leni Kisu kukosa penalty dhidi ya kakake David Kisu. Usichokifahamu ni kuwa mama yao mzazi Zainab Marumbe alikuwa sehemu ya watazamaji walioshuhudia mechi hiyo pamoja na mambo mengine. Anasema kwa mara ya kwanza alikosa timu ya kushabikia na akabaki katikati.
Yaani kwa kweli kwenye penalty pale nilikuwa nashindwa hata nisemeje. Sikujisikia vizuri kukosa penalty kwa sababu sio kawaida yake kukosa. Vile vile na laumu timu ya Biashara kumpa Leni Kisu apige penalty kumfunga Dave Kisu.
Kwa nini?
Kwa sababu hata ile shoku tu, shoku ile ya kuona kwamba hivi namfunga kakaangu, utakuwa ameshakosea kabisa. Nimekuwa kati tu kwa sababu yule kufungwa na huyu kukosa naye bado sio nzuri. Wote walikuwa wanatetea timu zao. Siwezi kusema kwamba amefanya vizuri kukosa penalty ili Devi asifungwe, hapana.
Katika mchezo huu mama, ulikuwa unashabikia timu gani?
Mimi kwa kweli sikushabikia timu yoyote. Nilikuwepo tu kuangalia watoto wangu wanavyofanya kazi.
Naam, ni jambo la heri mama akishuhudia watoto wakifanya kazi, lakini tu imekuwaje Biashara kumpa Leni Kisu? Tunapeleka mapumziko mafupi, usiondoke hapo ulipo. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na hii ndio Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Captain Michael Malena. Tunaendelea habari zetu za kimichezo. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania Bara, Simba Queens, wamedhamiria kuondoka na alama tatu zingine katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Ruvuma Queens kwenye uwanja wa Majimaji mjini Songea. Akizungumza na Azam Sports, kocha mkuu wa timu hiyo Musa Hassan Mgosi amesema wamejiandaa vizuri, ikiwa ni pamoja na kuongeza usajili wa wachezaji wapya. Mawazo Mwijengo anakuja na taarifa hiyo.
Na kesho panapo majaliwa za timu ambayo ni ya Ruvuma Queens, nao tunahitaji pointi 3 kwa maana Ruvuma wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu. Lakini malengo yetu si ni makubwa zaidi kutokana na kile ambacho kipo mbele yetu, kwa maana mabingwa watetezi tunahitaji kupambana kuonesha ubora zaidi, kwa maana timu ya Simba, uongozi wa Simba una support timu vizuri, kwa maana unawalipa wachezaji kila kitu, kempu nzuri, usafiri kama unavyoona kuja mazoezini, vifaa. Kwa hakuna sababu yoyote ya Simba Queens kuweza kupata matokeo tofauti na ushindi, kwa maana dhamira yetu kuweza kupata pointi 3 katika mechi hii, tutetee ubingwa wetu na hii tutangaze ubora wetu zaidi.
Katika hatua nyingine, Mgosi amesema wamefanya mabadiliko kidogo kwa kufanya usajili wa wachezaji wapya huku wengine wakitemwa katika kikosi hicho.
Kikubwa ilivyo, kwa maana tumeweza ligi, tulikuwa kuna wachezaji wengine kuweza kupata nafasi, tukaweza kuachia waweze kwenda timu nyingine, lakini vile vile wakati tumaliza ligi tulikuwa tunaangalia pia kuweza kuboresha zaidi, kwa maana tumebakiza wachezaji waliokuwa wazuri zaidi na pia tumeongeza wachezaji wazuri zaidi, wakiungana kwa pamoja tunaendeleza kile kitu ambacho tunakihitaji kwa Simba Queens.
Naam, hiyo ni taarifa kutoka Ruvuma kuhusiana na Simba Queens. Kamisheni ya uchaguzi wa kamati ya Olympic Tanzania TOC imetangaza majina ya wagombea waliopitishwa katika nafasi mbalimbali zinazogombewa katika uchaguzi utakaofanyika Disemba 12 mwaka huu makao makuu ya nchi Dodoma. Wakizungumza hii leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamisheni ya uchaguzi Lloyd Nchunga na katibu wake Alison Chaula wamesema jumla ya wagombea 21 wamejitokeza kuchukua fomu.
Majina yaliyopitishwa ni 20 na yenyewe ni kama ifuatavyo na nafasi zilizogombewa ndio: Gulam Abdul Rashidi, Rais; Henry Beni Tandau, makamu wa rais; Muhalam Salum Machume, makamu wa rais; Philbert Bai Sanka, katibu mkuu; Suleimani Mohamed Jabiri, katibu mkuu msaidizi; Charles Edward Nyange, mhazini mkuu; Juma Hamisi Zaidi, mhazini msaidizi; Norini Gulam Hussein Sharifu, mjumbe bara. Eileen Jackson Masanga, mjumbe bara. Amina Ahmed Yamaiga, mjumbe bara. Donati Anthony Masawe, mjumbe bara. Suma Steven Mwaitenda, mjumbe bara. Dr. Devota John Marwa, mjumbe bara. Nyambui Suleiman Mujaya, mjumbe bara. Juma Madai Jambau, mjumbe bara. Na upande wa Zanzibar tunaye Nasra Juma Mohamed, Ramadhani Zimbwe Omari, Musa Abdulabi Fadhili, Suleiman Ame Hamisi na Makami Ali Machano. Hao ni kwa wajumbe wa kutoka Zanzibar. Kuna mgombea mmoja tu katika waliojitokeza, yeye hatukuweza kupitisha jina lake, ambaye ni Mkunde Amina Idi, ambaye alikuwa amegombea nafasi ya mhazini msaidizi.
Habari hiyo, mbio za Goba Hills Marathon 2021 zimezinduliwa rasmi jijini Dar es Salaam, huku zikitarajiwa kushirikisha wanariadha zaidi ya 5,000 kutoka ndani na nje ya nchi, kama wanavyoeleza mwenyekiti wa mashindano hayo Benson Luoga na msemaji wa shirikisho la riadha nchini Tulo Chambo.
Mbio yetu itahusisha wakimbiaji wa kawaida, social runners, lakini pamoja na wale sub elites kutoka katika milango ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tuna kilomita 42, kilomita 21, kilomita 10 pamoja na kilomita 5. Na mbio zetu zinategemea kufanyika katika viwanja vya Goba Sekondari, maeneo ya Goba, wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam, Tanzania. Namna ya kujiandikisha kwenye mbio zetu, tuna njia ya website ambayo ni www.grr.co.tz. Ukiingia kule ndani utakuta kuna portal ya Fast Hub, utaweka details zako, umri, t-shirt unayovaa na kilomita unayokimbia, utapata token, utalipa shilingi 30,000. Mbio zote tunachaji shilingi 30,000.
Sisi kama RT tutawapa ushirikiano wa kutosha wa kiufundi na kiuratibu vile vile. Lakini tu ningetoa wito tu kwa waandaaji mbalimbali ambao wanataka kushirikisha wanariadha wa kimataifa kwa maana kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hao waandaaji wanapaswa kuwasiliana na shirikisho, na sisi tutawasiliana na mashirikisho ya nchi husika, tutapeleka mialiko, basi watakuja wanariadha ambao wamefuata taratibu, wako clean, hasa ukizingatia sasa hivi tuna janga hili la utumiaji madawa ya kusisimua misuli. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri Goba Hills Marathon, na sisi kama RT tutaendelea kuwa nao bega.
Kituo cha kukuza na kuendeleza vipaji vya soka kwa vijana cha Future Stars kilichopo mkoani Arusha kimesaini mkataba wa makubaliano ya miaka 3 na uongozi wa timu ya Pamba FC ya mkoani Mwanza inayoshiriki ligi daraja la kwanza wa kuchukua wachezaji wanaokuzwa katika kituo hicho kwa lengo la kuboresha kikosi chao. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anaripoti zaidi.
Zungumza mara baada ya kusaini mkataba huo, viongozi wa pande zote mbili wamesema hatua hiyo italeta manufaa kwa soka la Tanzania kwa timu kupata wachezaji waliokuzwa katika maisha ya mpira.
Sasa hivi tuna jukumu la kuendeleza na kukuza vijana kwa ajili ya mahitaji ya mpira wa kesho. Na kwa kusema hivyo, tunachukua hilo jukumu na tunahakikisha kwamba tutapambana na tutaendeleza kasi ili tuweze kufikia haya malengo.
Sisi Pamba tumeanza, lakini timu zingine pia zikituunga mkono kwa maana ya kuangalia academies mbalimbali, Future Stars, sehemu nyingine zote, kuhakikisha kwamba wanazishika mkono hizi academies na wanafanya mashirikiano, basi wale wachezaji wanaozalishwa kutoka katika academies mbalimbali watakuwa wanapata njia sahihi za kwenda na vipaji vyao vitakuwa well regulated, na mwisho wa siku kama taifa tutanufaika na vipaji vinavyozalishwa kutoka kwenye hizi academies.
Mbali na kusaini mkataba huo, Pamba FC imethibitisha ushiriki wa timu mbili za vijana ikiwemo timu ya umri chini ya miaka 20 katika mashindano ya Chipukeezy Cup ambayo yanatarajiwa kufanyika Desemba 8 mwaka huu, ambayo yatahusisha timu kutoka mataifa ya ndani na nje ya Tanzania. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Naam, asante sana Ramadhani Mvungi kwa taarifa hiyo, na inatufikisha mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Captain Michael Maleo kwa niaba ya wale wote waliokutayarishia na kutuletea hapa kile ambacho umeweza kukiona na kukisikia. Basi kwa sasa tu ni kutakia uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel zako za Azam TV. Alamsiki.